Richard na Jacqueline, je, mmefika hapa kufunga ndoa pasipo shuruti kwa hiari yenu na kwa moyo radhi?
Ndiyo.
Ndiyo.
Je, mko tayari kuishi maisha ya ndoa, kupendana na kuheshimiana siku zote za maisha yenu?
Ndiyo.
Ndiyo.
Je, mko tayari kuwapokea kwa mapendo watoto mnaopewa na Mungu na kuwalea kama ilivyo sheria ya Kristo na kanisa lake?
Ndiyo.
Ndiyo.
Basi kwa kuwa mwakusudia kufanya maagano ya ndoa takatifu, shikaneni sasa mikono ya kuume.
Hey, hey. Blaza, brother, blaza, sister, kaka.
Mimi Richard Samuel Bruno nakupokea wewe Jacqueline Wolper Massawe uwe mke wangu. Ninaahidi kuwa mwaminifu kwako katika raha na tabu, katika magonjwa na afya, kusudi nikupende na kukuheshimu siku zote ya maisha yangu.
Mimi Jacqueline Wolper Massawe nakupokea wewe Richard Samuel Bruno uwe mume wangu, na ninaahidi kuwa mwaminifu kwako katika raha na tabu, katika magonjwa na afya, kusudi nikupende na kukuheshimu siku zote za maisha yangu.
Ukubaliano wenu huo mlionyesha mbele ya kanisa, Bwana Mungu authibitishe kwa wema wake, apende kuwazidishia wingi wa baraka zake. Aliounganisha Mungu, mwanadamu asiyatenganishe. Bwana Mungu azibariki pete hizi mtakazovikana, ziwe ishara ya mapendo na uaminifu.
Jacqueline Wolper Massawe, pokea pete hii iwe ishara ya upendo wangu na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Richard Samuel Bruno, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Onyesheni pete wapige picha kidogo sijao.
Tuwapigie makofi kwa kupenda.
Simama kulia kwake, simama kulia kwake. Wewe simama kulia.
Wawe umoja katika roho na mambo yote, wasikae pamoja kama bwana na mjakazi, bali wapendane kama Kristo anavyopendana na kanisa lake. E Bwana.
Twakuomba utusikie.
Wavumiliane na kuzoeana kwa saburi na mapendo, wasali pamoja na kuombeana kwa Mungu. E Bwana.
Twakuomba utusikie.
Wawalee watoto wao vyema na kuwapeleka kwa Kristo, wawakabidhi wajukuu mila za wazee zilizo njema. E Bwana.
Twakuomba utusikie.
Nyumba yao iwe kanisa ndogo, familia yao iwe msingi kwa taifa. E Bwana.
Ee Mungu, wasaidie hao watu wa ndoa, watumie daima neema ya sakramenti hii, wasimfungue shetani mlango hata mara moja, waishi vema na kusali pamoja, ili Bwana Yesu aweze kukaa. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Basi wengine tuketi, wabaki hao waliofunga ndoa, wageukie wananchi, hamu yao iishe sasa. Wageni wakaribishwe. Basi.
Sogeni nyuma kidogo basi. Watanyanyua hapa.
Wapendwa, tunaweka wazazi side ili tupate picha zero we go, okay?
Naomba
Wewe wewe unaweza kutoka ndani mimi wewe? Eh? Wewe unaweza mimi kunivua mimi wewe?
Victor, hebu nzuri kausha kausha.
Wewe njoo nipige.
Victor achana naye bwana.
Hana adabu tu. Sisi tunafanya kazi, anakuja anatuingilia maneno mengi. Naomba mzee usiongee, vinaingia kwenye vifaa. Anataka nipige. Sasa kumwambia ukweli. Nini?
Kausha Victor bwana, mkaushie bwana.
Ona sasa adabu unaongea maneno mzima. Unaongea maneno.
Unasikia bla? Tunajua tunamsikia anachokiongea, lakini jishushe. Lakini maneno anayoongea sio mazuri.
Ona, hebu nifungulie hapa hivi. Unajua comrade? Wewe fanya shughuli zako. Hizo ni changamoto, achana nazo. Wala ukaumiza kichwa bure. Fanya shughuli zako. Hawa watu kama duniani wapo tu. Unasikia? Hawa watu duniani wapo, watu kama wapo tu. Fanya shughuli yako.